Kristo. Hii ni sehemu ya pili ya mahubiri yetu ya Jumapili ya 21 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Katika sehemu ya kwanza tumesikia ungamo la Petro akimkiri Yesu kuwa ni nabii, kuhani na mfalme. Haya ni mamlaka kamili ya kimungu. Mamlaka hii haijawahi kamwe hapo zamani kuwa ndani ya mtu mmoja kwa pamoja, lakini Petro ameweza kuiona mamlaka hii kamili ya ukuhani, unabii na ufalme ndani ya Yesu Kristo. Lakini pia tukasema kwamba makuhani wa Mungu, yaani mapadre na maaskofu, wanavikwa ofisio hizo tatu za ukuhani, unabii na ufalme za Yesu Kristo siku ya upadirisho wao, na ndiyo maana hupakwa mafuta. Kwa sababu hiyo basi wanapaswa kutolea sadaka, maana walipakwa mafuta ili wawe makuhani wa Mungu. Tukasema wanapaswa kufundisha, kuhubiri, kukaripia na kuonya, maana walipakwa mafuta ili wawe manabii wa Mungu. Wanapaswa pia kuongoza, kutawala na kuongea juu ya ufalme na kuwaelekeza watawala namna njema ya kuwaongoza watu wa Mungu, maana walipakwa mafuta ili wapate kutawala na kuwaonesha watu ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo, hatuwezi kamwe kulitenga kanisa la Mungu wanaloliongoza hawa mapadre na maaskofu dhidi ya masuala ya utawala, maana Kristo mwenyewe ambaye ndiye mkuu wa kanisa ni kiongozi, ni mtawala, ni mfalme. Ndivyo tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 18 aya 37 hadi ya 38. Pilato anamuuliza Yesu, basi wewe ni mfalme? Yesu anamjibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya nalikuja ulimwenguni. Huyo ndiye kanisa linayemtumikia na kufanya kazi kwa jina, kwa niaba na kwa ajili yake. Katika hali hii hatuwezi kamwe kulitenga kanisa na masuala ya kiutawala. Ungamo la pili la Petro lilikuwa ni wewe ni mwana wa Mungu. Kwa jibu hili Petro alitangulia na kukiri alitangulia kuona na kukiri na kusema kwamba Kristo Yesu hana baba ulimwenguni, hana baba wa kimwili ulimwenguni, bali ni nafsi ya pili ya Mungu anayekuja ulimwenguni kwa ajili ya wokovu wa watu. Pia kwa jibu hili Petro alitangulia kuona mateso, kifo na ufufuko wa Yesu, na akagundua kwamba Kristo Yesu amejaa kutokuharibika, amejaa kutokufa, maana hata kifo chenyewe hakiwezi kumuua. Kwa hiyo anatangulia kusema yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Kumbe ungamo la tatu la Petro juu ya Kristo Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Maana yake hata kifo hakiwezi kumuua. Kwa ungamo hili alitangulia kuona ndani ya Yesu Kristo Mungu anayehuisha vitu vyote hata vilivyokufa vinafufuliwa. Alitangulia kuona Mungu anayekifanya hata kifo chenyewe kuwa njia ya uzima na uhai wa watu. Ndiyo maana ya jibu hilo la Petro, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jibu hili lilimfurahisha Yesu. Na sasa tuone Yesu anasema nini juu ya Petro na jibu lake hilo. Yesu anasema, heri wewe Simoni Bar-Yona, maana mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anakiri kuwa Petro amepokea ufunuo wa Mungu Baba ili apate kutambua Kristo hasa, Yesu hasa ni nani. Ndiyo maana Yesu anasema Petro anayo heri, anayo baraka, anayo neema, maana si jambo dogo kuchaguliwa na Mungu, tayari kufanya kazi naye. Basi tokea wakati huo Yesu anampa Petro jina jipya na kumvika ukuu na mamlaka za kimbingu na kidunia. Yesu anasema, wewe ndiwe Petro, maana yake mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yesu alitambua kuwa Mungu Baba amemchagua Petro na kumfunulia yote yanayomhusu na kumjaza imani tele, imani kubwa kama jabali. Na imani ya Petro itakuwa imara kama mwamba. Mwamba ni ishara ya uimara, nguvu na ustahimilivu. Hivyo Kristo Yesu anaamua kulijenga kanisa lake juu ya mwamba huu imara, juu ya jabali hili imara la imani. Yaani anaiweka jumuiya ya waamini wake chini ya mamlaka, maongozi na imani ya Petro. Yesu anatamani watu wote, yani wafuasi wake wote, wawe imara na kumkiri yeye kuwa ni Kristo na mwana wa Mungu kama Petro alivyofanya. Yesu analiweka kanisa lake mikononi mwa Petro, anampa mamlaka ya kufunga na kufungua chochote mbinguni na duniani. Hivyo anamkabidhi funguo za mbingu Petro. Petro basi kwa sababu hiyo anayo mamlaka yote ya kufungua na kufunga mbingu kwa ajili ya watu wa Mungu. Lakini Yesu anasema jambo moja la msingi na la matumaini kwetu sisi wa Kristo. Petro anaambiwa ya kwamba yeye ambaye ni mwamba, ambaye Kristo anajenga kanisa lake juu yake, kamwe hataweza kushindwa na mamlaka yoyote ile, hata iwe ya kuzimu. Maana anasema hata milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu, maana limejengwa juu ya mwamba imara wa imani, yaani Petro. Basi ndugu zangu, tunapomalizia tujikumbushe mambo machache ya maana na ya msingi ya imani yetu. Moja, Petro anaishi hata leo, hajafa, na analiongoza kanisa la Mungu katika nafsi ya Papa, yaani Baba Mtakatifu. Na sasa tunaye Francis, Baba Mtakatifu Francis. Pili, jambo la msingi kwetu sisi waamini ni kujiambatanisha kabisa kabisa na kanisa la Mungu analoliongoza Petro na kutii sauti yake ya kinabii, maana huyo ndiye anayeshikilia kesho yetu yenye matumaini huko mbinguni. Tatu, tumwombee Petro wetu, yaani Baba Mtakatifu wetu tuliye naye sasa hivi Francis, ili asilegee katika imani, maana imani yake ndiyo inayoshikilia imani yetu. Imani yetu imejengwa juu ya imani yake. Yeye akilegea, sisi hatutaweza kusimama, maana misingi ya imani yetu itakuwa imetikiswa. Mwisho kabisa, kila mmoja wetu ajiulize swali ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake. Je, ninyi mwanisema mimi kuwa ni nani? Basi kila mmoja na ajiulize, je, kwangu mimi Yesu ni nani? Na kila mmoja atamani kuona kwamba jibu lake linafanana na lile la Petro, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi kila mmoja ajiambie, kwangu mimi wewe Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na tujitahidi kila mmoja kudhihirisha hilo kwa maneno na matendo ya maisha yake siku zote za maisha yake. Namna hiyo kwa hakika mbingu zitakuwa zetu. Msifu Yesu Kristo.